Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Moja kati ya kitu cha kipekee ambacho leo naenda kukujuza ni kuhusiana na love bite. Love bite ni moja kati ya matokeo ambayo yanatokea katika ngozi ya binadamu, hasa kwa ngozi ya wenzetu wa kina dada. Ikiwa maeneo ya shingo ni moja kati ya maeneo ya kipekee ambayo yana hisia kali na yana hisia kubwa kwa upande wa mwanamke ama upande wa dada zetu. Na hii inatokea baada ya matokeo ya kuwa tayari mupo katika mahusiano na mnahitaji kushiriki tendo la ndoa. Nje ya hivyo, unaweza ukang'atwa na mdudu ambaye mdudu anakuwa na sumu. Sumu hiyo inaweza kupelekea kama wewe una rangi nyeupe ama wewe ni mweupe, inaweza kupelekea kupata uvimbe, kupata dosari ya doa jekundu katika ngozi yako. Na hii ya leo naenda kufundisha moja kwa moja jinsi ya kuweza kutoa love bite ama kuificha love bite isiweze kuonekana kwa muda mchache. Na hii imetokea sana kwa wale wenzetu wanaopenda michepuko. Unaweza ukawa na mchepuko lakini hatimaye akakuweka love bite. Hii inakuwa ni moja kati ya kitu kibaya ambacho kinaweza kukupelekea kuharibu mahusiano yako ambayo ni mahusiano ya kudumu ama mahusiano yako ya kila siku. Moja kwa moja ninaenda kukufundisha na kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukaficha love bite ama ukatoa love bite. Kuna wengine ambao wanaficha love bite kwa nguo kwa sababu nguo wanazovaa zinakuwa zina kola ndefu, hiyo inaweza kuwasaidia kuficha love bite. Ubaya wa kuficha love bite kwa kutumia nguo, kuna muda unaweza ukajisahau na hatimaye love bite ikaweza kuonekana, ikawa ni kero kwa watu wanaokutizama, wakajua kwamba huyu sister ama brother amefanya mapenzi jana. Na kuna wengine wanatumia makeup ikiwa ni moja kati ya njia ya kipekee ya kuficha love bite ama kuficha alama hizo nyekundu ambazo zinakuwa katika shingo zao. Lakini moja kwa moja, unawezaje kutumia njia rahisi ya kuweza kuficha maumbile hayo ama kuficha udhaifu huo ambao watu wengi sana wanateseka kujificha ficha muda wote, hasa kwa wale ambao wanakuwa ni lazima shughuli zao wawe katika mkusanyiko wa watu? Unawezaje kufuta love bite? Twende katika hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kwa kutumia barafu. Barafu unaitoa vipi love bite kwa kutumia barafu? Unaweza ukachukua barafu katika friji ama freezer, ukachukua kitambaa chochote kile ambacho unajua hakiwezi kupitisha maji kiurahisi ama kiuharaka, ukaiviringisha barafu ndani ya nguo hiyo, zeni ukaja ukaikandamiza barafu katika eneo husika ambalo limekuwa affected ama limeathiriwa kwa ndani ya dakika 15, na uhakika hiyo ni moja kati ya njia ambayo itakusaidia na hatimaye love bite itaondoka. Ukishindwa barafu ama ukishindwa kupata barafu kiurahisi, hatua ya pili ama njia ya pili ni kuchukua kijiko cha kawaida cha kulia chakula. Kichukue kijiko chako kiweke katika freezer kwa almost dakika 10 ama ndani ya dakika 10. Baada ya hapo kisha kitoe kabla hakijapata ubaridi ama kabla hakijapata joto la kawaida. Kichukue kijiko hicho, kandamiza sehemu ile ambayo unakuwa una love bite ama sehemu ambayo unakuwa una alama hiyo nyekundu. Hiyo ni moja kati ya njia ambayo inaweza kukusaidia kutoa love bite kiuharaka zaidi. Lakini solution nyingine ni kwa kutumia dawa ya meno. Kuna dawa za meno nyingi, kuna aloe vera, kuna white dent na zingine nyingi kemkem. Zote ni dawa za meno. Chukua dawa hiyo ya meno, igodoe kidogo katika kidole chako. Then nenda katika sehemu ambayo ina alama nyekundu ama ina love bite. Anza kuipaka taratibu, kama unaisugua, kama unaichua taratibu katika sehemu hiyo. Baadaye iache. Colgate ikishakaukia ama dawa hiyo ya meno ikikaukia, chukua maji yako ya uvuguvugu, anza kuosha taratibu. Kama unaweza kutumia kitambaa, kama unaweza kutumia pamba, chovya, zeni anza kuosha taratibu sehemu ile. Hatimaye utakuta alama hiyo inaweza kuondoka. Pia issue nyingine ama solution nyingine ni kwa kutumia juisi ya chungwa. Nadhani chungwa lina kiasi kikubwa sana cha vitamini C ambao watu wengi sana wanafahamu. Na pia kuna nutrient kubwa sana. Jinsi ya kuitumia: osha vizuri sehemu iliyo na love bite ama iliyoathiriwa kwa maji ya uvuguvugu, na baada ya hapo ikamue juisi yako vizuri, ambapo ikiwa imekamulika imekuwa katika mtindo wa kimiminika, chukua pamba ama kitambaa chochote laini, uwe kama unaifanyia massage hivi sehemu iliyodhurika ama sehemu ambayo ina love bite. Taratibu utakuja kutambua kwamba love bite inaondoka na ngozi yako inabaki kama kawaida. Lakini dawa ya mwisho na solution ya mwisho ni aloe vera. Nadhani kila mtu anafahamu aloe vera ni kwa ajili ya matibabu ya ngozi, na nje ya ngozi inatibu magonjwa mengi, na pia ni moja kati ya dawa ambazo zinaaminika sana, zilikuwa zikitumiwa hasa na mababu zetu na mabibi zetu hapo kale. Lakini kwa leo hii naenda kufundisha ni jinsi gani unaweza kutumia aloe vera kutoa alama katika ngozi yako ama kutoa love bite. Aloe vera nadhani wanawake wengi sana wanaifahamu kama ni moja kati ya mmea Ambao unatumika sana katika vipodozi vya urembo, na lengo kubwa ni kuweza kurekebisha ngozi zao na kuziweka ngozi zao ziwe nyororo. Na ndivyo ilivyo pia inatumika katika kusaidia kutoa alama katika ngozi yako. Alama hiyo inaitwaje? Kuna aloe vera za aina nyingi, kuna aloe vera sabuni, kuna aloe vera jeli ama kuna aloe vera mafuta. Tafuta aloe vera jeli, na jinsi ya kuitumia, tafuta pamba yako ama chukua pamba yako, weka taratibu mafuta ya aloe vera ama aloe vera jeli yako iweke katika pamba, zeni anza kuchua kwa kusugua katika sehemu ambayo imeathiriwa ama sehemu ambayo ina love bite. Hiyo itakuwa ni moja kati ya njia ya kipekee kuweza kutoa love bite katika sehemu iliyoathiriwa. Na hizo ni moja kati ya njia za kipekee ambazo siku ya leo nimekuletea ili uweze kutoa love bite inapokuwa katika ngozi yako kunakuwa kuna athiri ya doa jekundu ambalo linasababishwa na maybe kung'atwa na mdudu ama maybe kunyonywa katika maeneo ya ngozi yako. Shukrani sana, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Shukrani sana, na hii ni Za Leo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe.